Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, kila mtu ako na freedom ya kwenda kukampeni kila mahali. Hata wewe unaendanga Nyanza na kampeni, unaendanga Kisumu na kampeni. Kama unataka tusikuje huko, hata wewe usikanyaga hapa Nairobi. Ukikuja hapa Nairobi tutakutumbiza kama gari ya miraa. Wewe mkabila wewe, tunakusaidia hapo na ujui. Mimi nataka niambie watu wa Linda Mwananchi, huyu Gachagua ameleta vibaraka vingine hapa kwa hii Linda Mwananchi. Wao ndio wanachokora Linda Mwananchi. Na wataka tutaanza kuhesabu hapo kwa kamera one by one. Gachagua, kuja chukua watu wako wenye kwa Linda Mwananchi warudi huko. Sisi hatutaki mwenye atakuja kututanganyia hii this time. This time hatutaki michezo. Kama unataka kuuza Wakenya, utapigwa kama burukenge. Hii Kenya hatutaki michezo. Na sisi tutakuja huko kama huko na makenda tano, ukuje tuzuie hiyo Ol'Kalou ya mama yako. Wewe ndio tungojee kwa mlanga yako huko kwa Mnyoro. Kama tutakuja hapo tukimbize. Lakini Ol'Kalou si ya mama yako. Mkenya yote ako na freedom ya kwenda kila mahali. Wewe kama unajua una ground, sauri yako. Kila mtu ako na freedom ya kwenda kila mahali. Hata wewe unaendanga kuna mwenye anakukimbiza. Sasa kuja na hao goons wako, hata sisi tukutane na goons wao. Mimi najua goons wakikuwa kulangi, nikupiga one touch na tunaingia Ol'Kalou. Wewe panga penye mtu wako atapita, usipochunga utanyorosha bila CD. Mimi nikimalizia, nataka niambie chairman wa IEBC, wacha nini ile nini ya Ol'Kalou iendelee. Kama mnataka kuibia huyo jamaa wa DCP, sauri yenu, mjipange, hata muweke gas, hata muwapatie kila mtu 10,000 10,000. Nyinyi ni one time mnaenda nyumbani, huko kijana wa DCP anaingia, wewe ndio tutapigia kura. Wewe kama sasa hivi tunajua mtu mwenye anaitwa tu mwenye ana support hii government, huyo anaenda nyumbani. Hata ukuwe ndugu yangu wewe, ukuwe baba yangu ulinizaa, una support hii government, unaenda nyumbani. Hata ukuwe nani, ukuwe gavana yangu huko Homa Bay, unaenda nyumbani, unaenda kwa mlango ya mama yako. Asanteni.
Mimi mambo ya Ol'Kalou nina yangu ya kusema, na nasema hivi: wananchi wa Ol'Kalou wameonyesha nidhamu kubwa sana, wamekubali vizuri sana. Wewe iba huko State House, tuletee hapa, tutatafuta vile tutaifix. Mimi nataka niwaulize, wakati Mheshimiwa Kiaragu alikuwa hai kabla afe, kwa nini hiyo maendeleo yote inapelekwa Ol'Kalou haikuwa inapelekwa wakati huo? Kwa nini sasa ndiyo imekuwa Ol'Kalou iko na interest sana mpaka mtu ambaye hata hana portfolio in the name of Moses Kuria ati anapeleka maendeleo Ol'Kalou? Imekuwa aje sasa eti kwamba Ol'Kalou sasa ndiyo gesi inapelekwa? Kuna mbunge hapa amesema hiyo mattress ambayo inapelekwa Ol'Kalou, ukienda Kenyatta kuna watu wanalala wawili watatu, manake hakuna mattress. Alafu wewe mwananchi, mtu anaiba ile pesa ambayo inafaa ikusaidie wewe, ambayo inafaa iweke madawa hospitalini, alafu wewe ufurahie tu ukipigia mtu ya UDA kura Ol'Kalou, uko sawa? Kiti ya Ol'Kalou na raundi hii hata kama itaenda kwa DCP, Gachagua ako na mambo yake, ni sawa, ni kiongozi, lakini hii mambo ya Irungu Kang'ata niseme ya kwamba hapo alikosa nidhamu kidogo, lakini hiyo imaanishi ya kwamba sasa heti utupe mtoto na ndoo na karai na maji chafu. Kosa ni moja tu, lakini kiti ya Ol'Kalou lazima iende kwa DCP, ndio tuonyeshe serikali ama tuonyeshe Ruto na hawa wakora wake ambao wako nao kwa serikali wametutumia muda mrefu. Na niseme hivi, kama haitakuja kwenye opposition hiyo kiti, tutasema ni sawa, manake 2027 inakuja, tutajua mbivu na mbichi. Hautaiba Kenya yote. Wakati waliiba ile ya pale ya Meru, Wakati waliiba ya Mbeere, rais mzima, we have reduced the presidency of this country to something that cannot be respected. The presidency does not have respect anymore. Kwa nini? Rais anasimama vizuri anasema eti Mbeere tulitumia more than 200 million, tuko tayari kutumia pesa zaidi, tuko tayari kutumia pesa zaidi ili tupate viti vingine. Na yeye mwenyewe rais anajua hiyo yote ni ukora. Tutamuonyesha 2027, wacha aibe Ol'Kalou, aibe by elections zote, lakini 2027 atakuwa na concentrate hiyo yake. Hawa wengine hapa chini tutawaonyesha dust. Na wananchi muamke, na wananchi mfungue macho. Nimekuwa hapa mara kadha nimewaambia mtu asikuja kudanganya ati sasa hautakatwa ushuru, alafu akishapata hiyo kiti miaka ingine 5 ulie na ikue mbaya zaidi. Wananchi tafadhali fungukeni macho, wacheni kudanganywa na vitu vidogo vidogo vya pesa ya wizi. Umesikia Mheshimiwa Gachagua akisema ya kwamba pale Ol'Kalou hakuna change ya 1000. Manake pesa imemwagwa pale. Wewe nikuulize wewe kama mwananchi, wakati pesa inamwagwa mahali mpaka inakuwa hapa, tuseme kwa mfano hapa Embakasi South, ikuwe unaenda kwa duka unanunua kitu haupati change ya 1000. Hiyo ni kusema nini? We are killing our economy and the strength of our shilling. And then sasa wewe unafurahia ati pesa iko.
Singapore.
Sijui ni Singapore gani mnataka kuenda, sijui ni Singapore iko pale, sijui iko pale Sugoi ama iko wapi.
Tunaenda Singapore.
Lakini mimi naomba wananchi tufunguke macho na tuache kuwadaiwa na vitu vidogo vidogo. Pesa ikikuja, tafadhali mwananchi kula, lakini usikule pesa na ukule mpaka na akili yako. Kuwa na akili timamu ya kupiga kura mahali inastahili, na mahali inastahili ni viongozi ambao wataungana kwenye the grand opposition na the Linda Mwananchi. Na niseme hivi kuhusu mlima, viongozi wa mlima, ninamsihi sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, muongee, muelewane, wacheni kugawanya mlima, wacheni kugawanya mlima ili mlima iwe na nguvu. Manake vile ambavyo mnazidi kugawanya mlima, ndio huyu Kasongore anakuja hapo anaharibu maneno. Tafadhali unganisheni mlima, na niite watu wa Mulembe, Mulembe Nation hoye! Mzee George Natembeya ameita kijana Sifuna, na ukiona mtu kama Seneta Khalwale amesema Sifuna tosha, wewe sasa, wewe mtu amekuwa akikimbia kwa serikali, anapata vitu vidogo vidogo, alafu anakula, anashiba, anapatiwa maji, anateremsha, alafu anakaa, tumbo inakuwa kubwa, in the name of Mudavadi and Wetangula. Na hakuna maendeleo ambayo mliona the other day Wetangula amejaza watu yao kwa serikali. Ni kweli ama si kweli? Tuache kudanganywa na viti vya presidency. Tuache kudanganywa na viti vya ministers. Ati Central kuna minister watano. Niambie Central iko na PS wangapi? Na uniambie wale wa Kalenjin wako kwa ma PS na ma CEOs na ma directors ni wangapi? The government is not run by the minister. The government is run by the CEO and the directors of the parastatals and the permanent secretaries. Hapo ndio serikali iko. Serikali iko kwa kupewa minister. Msidanganywe wa Kenya.
Malizia.
Someni katiba. Sawa sawa. Tuonane 2027.
Nimekubali leo, watu wamekubaliana na mimi. Niliambia watu hapa miaka 3 iliyopita, nikawaambia Rigathi Gachagua ni mwenda wazimu. Nikawaambia Rigathi Gachagua hakuna mtu ataweza fanya kazi na yeye. Ule mtu ataweza elewana na Rigathi Gachagua peke yake ni bibi yake. But kama wewe sio bibi ya Rigathi Gachagua, hakuna mahali mtaweza kaa mfanye kazi na yeye. Mtu mwenye alikuwa impeached by his own MP mwenye wanatoka na yeye nyumbani, mpaka yeye akaona shida ya Rigathi Gachagua akasema Rigathi Gachagua aende nyumbani. Wewe ni nani unasema Rigathi Gachagua ni kiongozi? Na niliwaambia sumu kubwa ya United Opposition ni Rigathi Gachagua, na sasa hivi mmeanza kuona Rigathi Gachagua hakuna mahali atapeleka hao watu. Wewe kama kiongozi, mtu amesema atakuja kwako, wewe unasimama kwa media unamwambia usilete hiyo kelele yako hapa, na huyo mtu una expect siku nyingine mkae na yeye kwa meza mtoe mtu mwingine, haitawezekana. Rigathi Gachagua hakuna mtu, hata Uhuru Muigai Kenyatta niliwaambia ile siku itafanyika ni walipe ngiri kumi kumi. Hakuna siku Uhuru Muigai Kenyatta watakaa na Rigathi Gachagua kwa meza moja, kwa sababu Rigathi Gachagua aliharibia jina familia ya Kenyatta mbaya mbovu. Akakula mbuzi ya Uhuru hapo, akula kila kitu hapo, alafu niambia ati Rigathi Gachagua huyu kiongozi, yeye amesema masomo mingi hapa, the third president this country, hakuna mahali ako na space ya kupiga siasa. So anybody coming here telling people that Uhuru Muigai Kenyatta is going to give us a direction, which direction? He's a third president. He has nothing. He has no basis on the law. Uhuru Muigai Kenyatta, we are not using the US Constitution here. Tuko Kenya. Nyinyi mnaambia hapa Ruto hatumii constitution na nyinyi hamuitumii. Uhuru Muigai Kenyatta atakaa Isaweri na hapo ndiye atakaa na hakuna kitu ataongea na hakuna kitu atafanya. Hii nchi iko na sheria, lazima ataifuata. Saa hii pension amepata. Ile siku atatoa hiyo kichwa yake nje, itarudishwa ndani na mbio. Mambo ya Ol'Kalou niliwaambia ile siku nitajua mlima imeenda. Ikifika tarehe 7 huyo mtu wa UDA apate kura moja, hapo ndio utajua mlima Ruto ana kura. Lakini Ruto aingia hapa ashinde na kura 5 ama ashinde na kura 20, alafu niambie Ruto hatapata kura mlima. Watu wa mlima raundi watakurana wao wenyewe. Unaona hawa? Hawa watakimbiana hawa. Wamekuwa wakipiga kifua ati wao ndio wanajua. Hata huyu hatakuwa na hizi vitu, hiyo siku atakimbia. Hawa mlima. Mlima Ruto aliwawanya, mlima ingine iko huko chini, mlima ingine iko hapa juu. Tuambiane ukweli. Na mlikuwa mnasema ati Ruto hawezi gawanya mlima. Ruto alimalizana na mambo ya mlima zamani. Oh, ukiwa hapo unaongea mambo ya mlima leo, Ruto alimalizana nao 2 years ago. Sasa hata anashangaa mnaongelea nini ati mlima iko pamoja? Hakuna siku mlima itakuwa pamoja. Wacha leo nikuambie, hakuna siku mlima itakuwa pamoja. Na hakuna usiku Uhuru Muigai Kenyatta watakaa na Rigathi Gachagua meza moja ati wanaongea mambo ya siasa. So ni vitu zilipitwa na wakati. Rigathi Gachagua ule ni mwenda wazimu, niliwaambia anafaa kuwa hapo karibu na Mathare National Hospital hapo. Kwa sababu ule Mkenya tu ataelewana na yeye ni bibi yake tu. Hakuna mtu mwingine. Kama mtu alishindwa kuchunga kiti ya deputy president hata kumaliza hata miaka 2, mtu unapatiwa kiti kama ya deputy president unamwaga chini unga. Ati wewe uko hapa tu. Unajua ule mtu mmoja mwenye alifanya Rigathi Gachagua akakuwa impeached alikuwa Ndindi Nyoro. Unajua Ndindi Nyoro ndiye alianzisha vita ya Rigathi Gachagua mpaka Rigathi Gachagua akafukuzwa. Hapa akisema hawa vijana wanatembea na ndege ya rais kila wakati, ni kama wanataka kunipangia, ni kama wanataka kunitoa. Mtu uko 60 years bado unauliza mtu wa 40 years anakupangia, mtu wa 40 years anakupangia na nini? Saa zingine sasa mnakuja hapa mnatuambia huyo mtu atakuwa rais. Rais wa wapi? Leo enda kwa hiyo website kama uniambie Rigathi Gachagua kama yeye ndiye party leader wa DCP. Enda leo uniambie Rigathi Gachagua, he has no position in this country. He will not even be a cattle dip chairman. Ile position Rigathi Gachagua ameachiwa ni kuwa mwanaume ama the husband to his wife peke yake. Hapa Kenya hiyo sahau hizo vitu zingine mnaongea hapa ati hatakuwa the kingpin, sijui atakuwa nini, yeye ndiye ataweka mlima pamoja. Mlima sio yake na mlima sio ya mtu. Hata Uhuru never owns mlima, na alikuwa rais hapa Kenya miaka 10. Mlima ilitereza ikaenda na William Ruto.
The kingpin of Mlima still remains to be William Samoei Ruto. Take it home.
Malizia.
Wacha nimalizie hivi. Wacha nipotee. Mimi nilipotea zamani. Wacha nimalizie hivi. Mambo ya Ol'Kalou na zile vitu zinaendelea huko, ile ni kazi ya serikali. Na ule mtu anafikiria mattress sio ya maana. Wacha nikuambie hiyo mattress itafanya maneno. Mtu asikudanganye hapa ati Ol'Kalou kila mtu analala na mattress. Kama hapa Nairobi hamlali na mattress, nataka kuniambia mtu ako nyumbani analala na mattress? Tuambiane ukweli bwana. Kuna mtu nyumbani saa hii akipatiwa hiyo mattress ndio ya maana zaidi kuliko kitu yoyote. Wewe nyamaza. School fees ya wapi na una mtoto? Speaker, usifikirie kuna mtu hii Kenya akipatiwa mattress hiyo ndio uhai yake. Kuna mtu akiona hiyo gesi tangu azaliwe amekaa hii dunia miaka 60 kama huyu mzee na hajai nunua mattress. Unampatia hiyo mattress unafikiria ataweza sahau huyo mtu? Hizo vitu zingine unamwambia shule sijui nini stima, yeye hana haja nazo. Kila mtu, kuna mtu hapa sasa akipatiwa 1000 ni rent yake ya mwezi. Na mwingine utampatia 1000 ni breakfast. So watu wawili huwezi weka place moja. Speaker, hiyo mattress itafanya kazi na kuna kiongozi amesema hapa ati mattress zenye zimeenda huko ni za Kenyatta National Hospital. Ngoja nimalizie hapo speaker. Huyu kiongozi ataongea yake.
Samalizia.
Mattress ya hospitali sio ile mattress ya kulalia nyumbani. Si vitu mkiongea hapa muongee na sauti ya chini. Mattress ya kulalia nyumbani, mattress ya kulalia nyumbani sio ile mattress unaonanga kwa hospitali. Kuna mahali inatumia. Na mattress yoyote imeandikwa GOK inamaanisha sio mattress utaweza enda uweke kwa duka yako uuze, ndio sababu iliandikwa hapo sio ya kuuza, ni ya kupatiwana free. So watu wa Ol'Kalou waja complain ati hawataki mattress. Wewe ndio una complain Nairobi hutaki mattress. Mtu wa Ol'Kalou haja complain hataki gas. Wewe ndio una complain Nairobi hutaki gas. Sasa Speaker, tumalizia hapa, tutawapiga asubuhi na mapema.